Pamoja na Walawi wasifanye kazi. Wende ugawe, wakati unagawa, lakini hawa watumishi wangu wasiwe na sehemu kwa ile ambayo utakayogawa. Sehemu yao ni ndani ya hekalu, sehemu ya makuhani na Walawi ndani ya hekalu. Unajua ya kwamba magumu ambayo inaingia ndani ya makanisa leo ni ile ya kuangalia watumishi, na ndiyo inaleta vita ndani ya makanisa. Kwa sababu ya sadaka watu wanaleta fujo, kwa sababu ya pesa, mchungaji amefanya hivi na mimi nifanye hivi, mchungaji amenunua gari na mimi ninunue gari, mchungaji amenunua nyumba na mimi ninunue nyumba. Hauwezi kufanya kokiranse au kujilinganisha na mtu ambaye amepakaliwa mafuta, maana haujue wakati gani ambapo Mungu ataanza kumulipa kwa ile ambayo ametumikia. Wewe ukienda unaiga, unaona taka ushilinganishe na yule, utakwama mjia na utapata matatizo. Sisi baraka zetu ni kwa mikono yetu. Ngoja nikwambie siri, baraka zetu ni kwa mikono yetu. Mtukulishe, mtukulishe, mtuvalishe. Watu wataona ya kwamba hili kanisa linabarikiwa ni wakati wachungaji wako na maisha mazuri. Wakati wachungaji wako na maisha ya kulialia, hata ninyi hamwezi kubarikiwa. Baraka zenu ziko kwetu. Mchungaji yuko na kuya mwako, unaanza mfungulia TV. Maana sikwake na TV mwangu. Ingia kumafika. Angalia juisi ile ya uzito ya mango. Ingia kumeza. Haleluya! Nikae kwa mguu mimi na mimi natingiza mguu mimi najua mayai unakuya. Mwache roho mbaya bwana. Haleluya! Ni siri ya baraka, mpendwa, ni siri ya baraka. Tusione kama ni Afrika ndio kwenye wanaweza kuhudumia watumishi. Mpime kuangalia hata kwa TV. Muangalie makanisa makubwa makubwa hivi. Watu wanahubiri, mchungaji yuko anahubiri na biko wanamtupia maenvelope pale kwa miguu yake. Mroho yuko anasema utanunua kiatu eh? Utanunua koti. Sasa wewe unanipatia tu macho, macho tu. Ah, unaniogopesha bwana. Na macho tu macho. Haleluya! Changamuka. Tafuta baraka kwa Mungu. Vile wengine wanavyobarikiwa na sisi tutafute njia ya kubarikiwa. Biblia inasema ya kwamba Luka 10 mstari wake wa 7. 10 mstari wake wa 7. Hii hatukuisoma ile siku. Luka 10 mstari wa 7. Biblia inasema mtendakazi anastahili mshahara wake. Anayefanya kazi ya madhabahu anastahili kula kwenye madhabahu. Soma hiyo verse mzuri ikusaidie. Anayefanya kazi ya madhabahu. Siwezi kuwa hapa mimi nalalamika jasho na nikatika, napoteza energy, kisha niende kunyumba uniambie tu pastor Mungu tu akubariki. Pastor Mungu akubariki. Nilishakabarikiwa zamani, wewe utanibariki? Hawezi kunibariki sababu mimi nilishakabarikiwa zamani. Mimi ndio nataka nikubariki wewe. Yeah. Yeah. Haleluya. Mimi ndio nitakubariki. Unaona mimi sishindwake kuongea sababu niko siri, nina uaminifu kwa mwito wangu. Mimi ndiye nitakubariki. Hapana kuniambia mchungaji uende tu. Ulifanya vizuri kututembelea, uende na Mungu, Mungu tu akuongezee. Mungu alishaniongezea, niko nafurika. Na ngoja tu nitapike nikubariki. Mfanyakazi anastahili mshahara wake. Acha tuingie pale kidogo. Kunabakia dakika 6, 7. Mtendakazi anastahili mshahara wake.
Mshahara, ndani ya mshahara mko kulala, mko gari, mko kulipa nyumba, mko chakula, kila kitu, hospitali, insurance, yote iko mule ndani. Sasa ndani ya ile njo mshahara. Sasa mtendakazi anastahili mshahara wake. Nataka uliza ulizo moja. Pastor Wilonja anapokeaga pesa ngapi? Eh? Tangu hii miaka yote kama ni 9, baba yangu ni 9, 8 baba. Hii miaka yote 8 mnamsindikizaka tu na maombi. Hauone kama iko shida. Hata wewe utasema kanisa inakufa, inakufa, kumbe wewe ndio unaua kanisa. Sikia. Elisha akafika kwenye mji mmoja. Nabii Elisha alipofika katika mji ule, wakamwambia nchi yetu udongo inaanza kutoa mapooza, yaani mimea inaanza kauka, maji imeharibika, inakuwa uchungu, kila kitu kimeharibika. Nabii atusaidie. Biblia inasema ya kwamba nabii akaomba chumvi na akaomba na chumvi, akatia ndani ile chumvi, akawaambia watu wa mji, mnipeleke kwenye chemchemu ya mtoni. Akaenda mpaka kwenye chemchemu ya mtoni, kwenye mtoni inatokea. Akakamata ile chumvi akatia pale kwenye chemchemu. Wakati yenyewe ile maji ilianza shuka na udongo ikapona, ikaanza kuzaa matunda na maji ya ile nchi yote ikapona. Biblia inasema hivi katika Zaburi ya kwamba mafuta inatoka kwenye ndevu ya Haruni na inashuka kwenye kanzu. Mafuta haiwezi anzia chini na ipande juu. Hauwezi kubariki watu kuanzia chini ya mtoni kisha baraka iko inapanda njoo ifike sasa kwa kichwa. Uko nangojea ngoja kwanza Mungu atusaidie tupate makazi ya makazi dolari. Sasa hiyo ataanza kutulipa macheke za mzuri, tunapokea franga ya mingi na sisi tutambariki mtumishi wa anza kuponya chemchemi. Anza kuponya, anza ponya. Kuponya ni kusakrifia, kutoa sadaka. Kutoa sadaka, yani ile kidogo yenye uko nayo, pana. Pana. Ukipana kwenye ile itatoka kule kule kuchemuchemu, senye ile chemuchemu itaanza kushuka, baraka zitashuka. Unielewe, uwe mtu wa kiroho, ingia kiroho ndani ya mambo haya. Baraka inaanziaka kwenye chemuchemu. Bariki kwanza chemuchemu. Niliwashuhudia hapa namna mke wangu anapobarikiwa ananiletea mimi sehemu ya 10, sababu naye ni Mkristo wangu, ijapokuwa ni mke wangu. Kwa nini unaacha chemuchemu iko inaoza? Si maji yote itaharibika. Unazania karama za mzuri zitatokea ndani ya kanisa wakati ambapo kichwa kinaharibika? Hakuna. Kanisa yetu ibarikiwe, itabarikiwaje na kichwa bado kingali kinaoza? Kichwa kingali kinaoza. Kwa nini hatuwezi kupanga kusema hivi hatuna nguvu, tuko tunatoa hata 1000, sababu 1000 haiwezi kusaidia mahitaji yote. 1000 kwa mwezi, sie kanisa 1000 tuko tunampatia mchungaji Wilonja 1000 tu kila mwezi, kila mwezi 1000. Akuwa naenezea kwa ile kidogo yenye iko napata. Unajua kama makuhani wangelibebaka sehemu kwa ile yenye Yoshua aligawanyia watu, na wakati Mungu amesema sehemu yao haiko kwa ile yenye atagawia watu, angelibebaka sehemu ya udongo wale makuhani, ile udongo yote ingelaaniwa.
Unadhania Mungu anaweza kubariki kazi yenu ya mikono wakati na mchungaji naye iko na nyie mkazi ya mikono? Hey. Mungu amechagua watu wake ili kwamba wale watu wawe pale kwa ajili yake. Biblia inasema ya kwamba ile ambayo mtafanyizia wale ambao nimewatuma, mtakuwa mmenifanyizia mimi na hamtakosa thawabu. Biblia inasema nini tena? Inasema ya kwamba usimfunge kinywa punda anapokula. Wakati punda iko nakula majani, usimfunge kinywa. Wakati mchungaji iko anakula, usimfunge kinywa. Unapenda baraka, napenda kanisa liendelee, lakini chemchemu ya zile baraka haziko. Marekani watu wanatumika kujitoa sadaka. Tuikale tu pale, mchungaji yeye akuwe anaanza batafutia. Unabeba liste ya mihali kwa mchungaji. Mchungaji afanyake, mchungaji afanyake, mchungaji afanyake, mchungaji ndio mdhaifu, mchungaji atembelea nako, mchungaji aende kuangalia watu, mchungaji hawezi kufanya hivi, mchungaji hawezi kufanya hivi. Unakamata liste ya makosa ya mchungaji unaitia kwenye liste, lakini hakuna hata siku moja ulishakatosha 100 ya kumnunulia gazi atie mgari. Saa ya appointment unamuita mchungaji, saa yote unamuita mchungaji, lakini kumuuzia essence gas atie mgari yake hakuna. Kisha unapenda kanisa libarikiwe wakati wewe uko muuaji, unaua kanisa na unataka Mungu akubariki. Hey! Mungu gani ule ambaye atabariki watu wakati mchungaji wake kuna lini? Mchungaji wa kondoo anakunywa maziwa ya kondoo. Kazi ya mchungaji ni kulisha kondoo, anawapatia majani na kondoo inatoa maziwa. Tunawapatia majani, tunahubiri, tunafanya kila kitu, tunaomba juu yenu. Mungu awalinde, Mungu awaongoze, Mungu awabariki. Lakini maziwa nyie peke muko mnajikunywa hako maziwa, roho ya shetani. Wewe peke unajikamua hako maziwa, uko na kunywa unapunguka. Hey. Mbingu ya wapi ambako tunaenda? Wakati unafungua kinywa chako ili kusema wachungaji vibaya, Mungu, Biblia inasema kuna siku moja yote uliyoyasema nikanyamaza, nitayaweka mbele yako. Kuna siku Mungu atasimama na ataweka maneno yote ambayo wewe unapaswa kufanya juu ya kanisa, ataiweka mbele zako. Kama tunataka kanisa liendelee, kama tunapenda kanisa liote likomaa, libarikiwe, tuangalie namna ya kutunza watumishi wa Mungu. Kwa nini sie tu? Kwa nini sie tu Baafrika makanisa ni kubomoka kila siku, kanisa kubomoka, kanisa kubomoka. Mungu akupe macho ya kiroho. Mungu akufungue macho ya kiroho ili kwamba uangalie nini ambayo unaweza kufanya kwa ajili ya Mungu. Biblia inasema ya kwamba kile ambacho utakifanya kwa ajili ya watumishi wangu, mimi Mungu nitakulipa. Katika Waroma Biblia inasema ya kwamba nani aliyenikopesha mimi kwanza kusudi nimulipe? Mungu hajawahi kubaki na deni yako. Fanya tu mapenzi ya Mungu, Mungu atakulipa. Fanya mapenzi ya Mungu, Mungu atakulipa. Usinyamaze kimya, lakini Mungu amekuita ili kwamba akufanye wewe kuwa msaada mkubwa ya kazi yake. Funga macho yako, nataka niombe. Funga macho yako, nataka niombe. Oh, hallelujah. Asante Yesu Kristo na Mungu. Oh, Bwana Yesu.
Nataka kuomba Mungu. Kama ujumbe huu umekugusa, unaweza kufika pembeni, piga magoti yako na umwambie tu, Bwana nisamehe, sababu nimeshindwa kufanya wajibu wangu kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya watumishi wako. Karibu. Oh, haleluya. Asante. Asante Yesu. Karibu, karibu, karibu. Mungu akufungue macho ya kiroho, uone wapi ambapo Mungu anataka kukutoa sasa ili akuweke katika lengo la kuwa msaada katika ulimwengu huu. Mungu anataka akufanye wewe chemchemi ya baraka. Karibu. Oh, haleluya. Asante Yesu Kristo. Asante Yesu Kristo, Bwana wa majeshi. Oh, haleluya. Karibu, karibu. Mungu akufanye tofauti katika dunia hii. Mungu akufanye kuwa kichwa katika dunia hii. Mungu akutofautishe na mataifa katika dunia hii, ili kwamba uwe chombo kinachofaa katika utumishi wa Bwana. Karibu wachungaji, karibu. Yesu Kristo Bwana wa majeshi. Asante Yesu Kristo. Karibu mchungaji Wilonja, karibu, paza sauti.
Mungu mtakatifu, Mungu mweza yote, Baba, muda kama huu tunainua mikono yetu juu ya wana wako hawa ambao wameguswa na neno lako.
Haleluya. Asante Yesu. Uko Baba.
Baba, wabariki. Wamesikia kwamba wana upungufu fulani ndani ya maisha yao,
Oh Baba, wewe ndio unatengenezaga kilichoharibika Baba.
na ndiyo maana wamekuja hapa Baba, ili kwamba wakurudilie katika njia inayostahili.
Baba, Baba, una shabaha na mpango mzuri ya kuinua vyombo hivi.
Katika njia hiyo Baba, tunakuomba kama watu wako na kama watumishi wako, ubariki wana wako hawa ambao wamekuja mbele zako, uwasamehe kwa yote ambayo wameyatenda katika maisha yao.
Mungu unataka kuvichonga na kuvitengeneza na kuviandaa kwa ajili ya vipawa na karama. Haleluya, haleluya.
Wanahitaji kujua wajibu wao
Mungu wasamehe, uwahurumie Baba, uwatakase Baba, uwasafishe kwa damu ya Yesu.
na kujua wajibu wa watumishi. Uwasaidie Baba, uwatakase, uwaoshe.
Wewe hauwezi kutumikisha chombo kenye kinajaa uchafu, ni sharti ukisafishe kwanza Bwana. Ndio maana Baba tunaomba watakase Baba, wasafishe ndani yao, ili kwamba uweke vipawa ndani yao, ili kwamba waoteshe kiimani, waoteshe kibaraka, kimafanikio.
Wewe mwenyewe umesema kwamba dhambi za wanadamu hata ziwe nyekundu kama zambarau, utazifanya kuwa nyeupe kuliko theluji. Baba, wana wako wamekuja hapa ili wapate kutakasa Baba, wafanye fanya mioyo yao kuwa nyeupe kuliko hata neno lako nje.
Mungu wafanye kuwa kichwa. Oh, haleluya! Asante Mkombozi, asante Mungu wa uzima, asante tumaini letu, asante tegemeo letu.
Uwasaidie Baba, uwabariki, uwaponye Baba, uwasamehe, uwatakase.
Nani aliyekuja kwako Bwana akarudia jinsi alivyo? Wewe ndio unaumbaga maisha.
Hata damu yako Baba ipate kumiminika ndani ya mioyo yao na kusafisha yote ambayo wameyatenda katika maisha yao.
Baba, tenda ishara na miujiza katika jina la Yesu.
Safisha mikono yao ambayo inagusa vibaya, safisha maisha yao Baba, uwatakase, wakuoshe,
Oh Baba, Baba, wafanye upya watu wako Baba, wakutanane na neema yako, maana wewe ni Mungu, una shabaha na kanisa lako, una kusudi kwa ajili ya kanisa lako Baba.
wafanye kuwa watu wazima katika kazi yako. Wanahitaji wapate baraka kutoka kwako.
Tenda ishara na miujiza, badilisha historia ya watu.
Wabariki Yesu, wabariki Yesu, wafanye kuwa viumbe vipya leo na wasaidie wengine. Baba, uwainue ili wapate kuwa mfano ambao utasaidia watu wengine kwa ajili ya kazi yako.
Asante Yesu. Haleluya.
Ninaamini kwamba majina yao leo utakwenda kuiandika katika kitabu chako cha uzima na utakumbuka katika uzima wako, na unapobariki wengine hautakosa kuwabariki.
Haleluya. Haleluya.
Tunashukuru katika jina lako Yesu. Amen.
Amen.
Wacha wazito na wagonjwa na watu wenye mahitaji mbalimbali, ikiwa wako karibu, pia tuombe Mungu. Wacha wazito, watasa, wagonjwa, wenye mahitaji mbalimbali, karibuni tuombe Mungu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwenyewe umesema ya kwamba tutanyoosha mikono juu ya wagonjwa na watapata nafuu.
Mungu, waguse wapendwa hawa katika jina la Yesu Kristo wa